Yule mama aliyekuwa ameuliza swali kwa mshtuko akasema, Mungu wangu, padre, huyo mwanaume ana haki ya kumfanyia hii dawa. Mimi nikamwambia yule mama ana haki ya kumfanyia hiyo dawa mkewe, sio gari zima. Ona madhara yaliyotokea. Yule mganga akasema makosa ni ya huyu dada alipoangusha hicho kijiti kwenye mlango wa basi. Hapo ndiyo matatizo yote yalipoanzia. Nikamwambia mganga, kwa hiyo huyo mwanamke anatakiwa amwelezee mumewe kuwa watoto sio wake. Mganga akasema ndiyo, tena anatakiwa akiri kabisa kuwa watoto ni wapadre wa kanisa lao wanalosali. Mimi nikamwambia sasa hilo litawezekana kweli? Unadhani huyo mwanamke atakubali kufanya hivyo? Mganga akasema linawezekana. Sasa unadhani mtaondoka hapa bila yeye kufanya hivyo? Na kimsingi sio yeye. Nimewaambia tiba ya hili jambo ni lazima kila aliyesaliti akiri na amweleze ukweli aliyemsaliti. Yule mama akasema du, gari zima. Mganga akasema kila aliyechanganyikiwa ili apone ni lazima akiri kwa aliyemsaliti. Nitafanya dawa, kila mtu akili zake zitakaa sawa, lakini ili ziendelee kukaa sawa atatakiwa kukiri kwa aliyemsaliti. Akishindwa kufanya hivyo atabaki mwenda wazimu mpaka umauti utakapomfika. Yule mama akashusha pumzi akasema, hapa bado tupo sana hapa. Nikasema mimi mpaka nimeshaanza kusikia njaa. Kwa mwendo huu nitawahi kweli kumzika mama yangu? Yule mama akaniuliza, ni mama yako mzazi? Nikamwambia ndiyo. Yule mama akaniambia, maskini, pole sana mzee, ungefanya huyu akaondoka zake ili awahi mazishi. Nikamwambia yule mganga, kwa kweli, kwa kuwa mimi sijachanganyikiwa, sikuruka hicho kijiti, sihusiki na hili. Mganga akasema, wewe wakati hili tatizo linatokea, wakati mnashuka chini, sijui kufanya nini, ndio ulikipiga kijiti kwa hatua ya mguu wako ukakiangusha chini kwenye majani. Sasa ukiondoka kabla hawa hawajakaa sawa, kuna uwezekano mkubwa sana hawa wasitoke hapa. Kwa mshangao nikamuuliza, kivipi? Mganga akaniambia, kwa inavyotakiwa, kisimbe kikishawekwa kama mtego, aliyetegewa akakiruka, aliyekiweka anatakiwa akitoe kwa kukipiga na mguu kama mpira, kukisogeza kutoka pale alipokiweka. Na akishafanya hivyo ndio anapata mamlaka ya kusamehe ili kumaliza ule mtego uliowekwa. Sasa kwenye hiki kisimbe, baada ya kuwekwa, wewe ndio ulikipiga kwa mguu wako. Hawa wote waliokiruka ni lazima kwa hapa tulipo, wewe ndio uwasamehe. Wanatakiwa wakiri mbele ya watu wao huko kwa kuwapigia simu, wakiri usaliti waliowafanyia. Wakifanya hivyo, watu wao hata wasipowasamehe, baada ya kuujua ukweli, wewe ndiye utakayepitisha msamaha, kwa sababu wewe ndiye uliyepiga kile kisimbe na mguu wako kukitoa eneo kilipotegwa. Kwa hiyo tunakuhitaji sana, kwa sababu kupona kwa hawa kunahitaji vitu viwili: kukiri usaliti wao na kusamehewa. Sasa kwa hapa tulipo, hata watakapokiri kwa watu wao kwa kupiga simu, kuna uwezekano mkubwa wasisamehewe, lakini kama Mungu tu, wewe ndio ulikipiga kile kisimbe kwa mguu wako. Kwa hiyo hata watu wao wasipowasamehe, wewe ukiwatamkia msamaha watapona, na bila wewe kufanya hivyo hawawezi kupona. Mimi nikashusha pumzi. Yule mama akasema, na umri wangu wote huu nilionao sijawahi kuona uchawi kama huu. Yule mganga akasema, huu sio uchawi, huu ni uganga. Tofauti kati ya uganga na uchawi ni faida. Hakuna uchawi wenye faida. Hakuna mchawi akiroga anafaidika. Hakuna mchawi akiroga hafaidiki na chochote. Lakini mganga anapogangua kuna faida nyingi sana. Yule mganga alipomaliza tu kusema vile, tukawa tunasikia sauti kama kelele, kelele za kundi la watu wanaoongea. Tukasogea kwa barabarani kidogo ili tuone. Kusogea kuangalia, ilikuwa ni watu 9 wanakuja, kila mtu akiwa anaongea kivyake, wengine wakiwa wamebaki na nguo za ndani tu na wengine wakiwa na nguo zao, ila zilikuwa zimejaa sana vumbi. Mganga alipowaona akasema, nimewaambia hawa watarudi wote hapa, wote watarudi, ngoja warudi wakamilike, halafu niwaingize ndani ya gari tufanye hii kazi, ikikamilika ndio muondoke zenu. Mzee Nundu akasema, sasa kama ni hivyo jamani, mimi naombeni niwaache nikapumzike. Nyumbani kwangu pia watakuwa na hofu. Mara zote huwa narudi usiku, lakini leo mpaka pamekucha sijarudi. Nadhani msaada nilioutoa kwenu unatosha. Nikamwambia Mzee Nundu, mzee wangu, wewe nenda tu, nenda kapumzike. Hata hivyo tunakushukuru sana, Mungu akulipe. Yule mama aliyeshika mtoto akaniambia, kama una pesa kidogo mpe, mimi nitakurudishia. Basi nikajisachi nikatoa 30,000 nikampa yule mzee, nikamwambia tunashukuru sana. Mzee Nundu akakataa, akasema wema hauuzwi. Nikamwambia hatuununui, hii ni shukurani tu. Akasema shukurani ya mdomo inatosha. Akapiga hatua, akachukua baiskeli yake, akasema niwatakie safari njema. Tukamwambia asante sana, ubarikiwe sana. Mzee Nundu akaendesha baiskeli yake akaondoka. Mganga akasema, kwa mnavyoona watakuwa bado abiria wangapi ili mtimie wote? Yule mama akasema, ni ngumu sana kujua hilo kwa kuangalia tu. Mimi nikamwambia mganga, labda wote waingie ndani ya gari ndio tutajua. Mganga akasema, sawa, ngoja. Mganga akatoa usinga kwenye kapu lake, akawa anauonyeshea ule usinga kwenye gari. Basi watu wote wakawa wanaelekea kwenye gari, wanatembea wenyewe, wanaingia ndani ya gari. Wakaingia wote. Pale chini tukawa tumebaki sisi watu wanne tu, mimi, yule mama aliyebeba mtoto mchanga, mganga na yule mtoto wa miaka 9. Mganga akasema, sasa hapo na sisi tuingieni kwenye gari ili tuone bado watu wangapi. Mganga akainua kapu lake na sisi tukapanda kwenye gari. Kuingia kulikuwa na watu wengi wamekaa kwenye siti zao, watu wametulia. Mganga akasema, hawa waliofungwa hebu tuwafungue tu, hawawezi kusumbua tena. Basi mimi na yeye tukaanza kuwafungua wale waliokuwa wamefungwa mikono na miguu.
Tukawafungua wote. Wakati tunawafungua, nikamuona yule jamaa aliyepigwa risasi ya bega. Alikuwa yupo macho, anaangalia, lakini alikuwa anaonyesha kuanza kuchoka. Nikamweka sawa, nikaangalia kiwango cha damu alichopoteza, nikaona bado ana uwezo wa kuhimili kwa muda mwingine kidogo. Nikampatia maji ya kunywa, akanywa. Baada ya watu wote kukaa kwenye siti, abiria wanne ndio walikuwa hawapo kwenye gari. Mganga akasema, kwa hiyo hapa bado watu watatu, kwa sababu mmoja si ndio yule aliyeuliwa na mbwa mwitu kule njiani. Nikamwambia ndio. Mganga akatoa tunguli yake kwenye kapu, akaanza kuimbaimba kilugha. Akafungua ile tunguli, akawa ananusa, alafu anaifunga. Alafu akishaifunga anainua pua yake juu, ananusanusa mule kwenye gari. Akafanya vile kama mara 5 hivi. Kisha akafunga ile tunguli, akairudisha kwenye kapu. Akasema, da, tungeianza hii kazi lakini hatuwezi. Mimi na yule mama kwa shauku tukamuuliza kwa nini. Yule mzee akasema huyo mwanamke aliyezaa na padri bado hajarudi, hayupo hapa. Ndio katika hao watatu ambao hawajarudi, na hatuwezi kufanya chochote bila yeye kufika hapa. Yeye ndiye aliyeangusha kisimbe. Bila yeye kufika hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo tumsubiri tu, atakuja. Nimewaita wote hapa, kwa hiyo atakuja tu hapa. Basi tukawa tumekaa pale ndani ya gari tunasubiri hao watu watatu wafike. Ghafla tukaona kuna gari aina ya Land Cruiser mkonge imepunguza mwendo na kupaki mbele ya basi letu. Wakashuka jamaa wawili kutoka kwenye ile gari, wakawa wanapiga hatua kuja kwenye basi. Sote tukawa tunawaangalia. Wale watu wakaja mpaka wakapanda na kuingia ndani ya basi. Kwa mshangao wakauliza, vipi, imekuwaje? Nikamwambia tumepata matatizo kidogo. Vipi kwani? Wale jamaa wakasema sisi tunatoka ofisi ya kampuni ya hii gari. Hii gari ni ya kampuni yetu. Dereva, tandiboi na mhudumu wote hawapokei simu. Tukiangalia truck inaonyesha gari imepaki tu hapa. Ikabidi tutoke tufanye safari tuje tuone kuna nini. Basi mimi, mganga na yule mama tukawaelezea kila kitu wale jamaa, na tukawaelezea kuwa tunamsubiri huyo aliyesababisha yote haya afike ili utatuzi ufanyike, ndio tuendelee na safari. Wale jamaa wakaangaliana, kisha mmoja akasema, mnajua huyo mwanamke alivyokuwa amevaa? Maana tumekutana na mtu mwanamke amegongwa amekufa hapo kijiji cha nyuma. Alikuwa amevaa suruali ya jeans na sidiria tu, hakuwa na nguo ya juu, na mwili wake wote ulikuwa umejaa vumbi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.